Bakwe, wa kilimo, wa kijiji,
Mama Shujaa Mama Shujaa Mama Shujaa
Mama Shujaa wa kilimo, Mama Shujaa wa chakula.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Wanawake wote
sikia
wanawake wote
sikia
hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi. Elimu,
Umilikaji ardhi, masoko,
pembejeo,
uzazi salama.
Wanawake wote
sikia
wanawake wote
sikia
hatutaki utani na ajenda yetu ya ukombozi wetu kimapinduzi.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Mpenzi mtazamaji wa shindano la Mama Shujaa wa Chakula, kama ndio umefungua runinga yako hujachelewa, ndio kwanza naanza kipindi sasa. Na kipindi cha leo nitapima ufahamu wao. Wametoka nyumbani na mambo mengi, wamefundishwa vitu vingi hapa, tumekuwa na mashindano mbalimbali mengi. Tunataka tuangalie uelewa wao leo. Waliofundishwa wameshika? Wakitoka hapa watakuwa kweli mama shujaa? Watakuwa mabalozi huko waendako? Kama kawaida yangu, naanza kwa kuwagawanya hawa wamama katika group tatu. Na ndani ya group tatu yote haya tutayaona. Hawa ambao wametangulia ndio watakuwa viongozi, alafu wataanza kuita mmoja baada ya mwingine. Naanza na Unguja, nitie mtu mmoja hapa. Aha. Naam, mpenzi mtazamaji, tuna magrupu matatu. Ndani ya haya magrupu sasa, tunaanza zoezi letu namna hii.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Haya, sasa nitauliza swali. Mnanisikia? Nitauliza swali. Nikiuliza swali kwenye hizi group zenu mtadiscuss hilo swali mpate jibu hili, lakini mtatumia dakika 5 kutafuta hilo jibu. Sawa? Mkishapata hilo jibu ndani ya dakika 5 mtagonga. Sawa? Mkigonga nitakupa nafasi, utanipa jibu lako. Si ndio? Baada ya hapo wote tukishapata kingine kitafuatia. Lakini kwanza kuna dakika 5 za kupata jibu la pamoja. Tuko tayari? Tuko tayari kwa shindano?
Ndio.
Kuna mtu mwenye swali? Haya, swali linakuja.
Elewa.
Nitajie kipaumbele kimoja cha muhimu zaidi kwa wakulima wadogo wadogo kwenye kuleta mabadiliko. Nitajie kipaumbele kimoja.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Hapa mmepata jibu?
Ndio.
Aha, bado dakika moja hapa. Mmeshapata? Haya. Kundi la kwanza, nipe kipaumbele chenu.
Elimu.
Haya, kundi la pili.
Kipaumbele yaani pembejeo.
Hapa pembejeo. Hapa elimu.
Elimu.
Elimu na hapa ni elimu na hapa ni pembejeo. Sasa tunaanza debate. Sawa?
Ndio.
Kila mtu anatetea hoja yake.
Ndio.
Sawa? Tuone nani ana hoja nzito na za maana. Njia atakayotumia kutoa hoja ni kugonga ambapo mmeonyeshwa. Kwa hiyo ukigonga na kuruhusu unaongea. Kwa hiyo unatetea hoja yako. Kwa nini elimu? Kwa nini pembejeo? Kwa nini elimu? Sawa? Tumeelewana? Gonga kwa nguvu, sisikii. Hapa.
Tumesema kwamba kipaumbele iwe pembejeo kwa sababu mkulima huyu atalima shamba lake kwa muda unaotakiwa mapema, atapanda mapema na atapalilia mapema na ataweza kupata mazao mengi kwa sababu atakuwa amewahi kupata ile pembejeo mapema.
Aha. Mwingine? Hapo?
Tunapozungumzia elimu tunapata uwanja mpana katika elimu. Katika elimu tunapata kwamba ukipata pembejeo lazima uwe umeelimishwa namna gani unaweza kuitumia hiyo pembejeo. Katika elimu unaweza ukaelimishwa jinsi ya kutokomeza lumbesa, kwa sababu wakulima walio wengi wanalima mazao yao lakini hawajui maana ya vipimo na hawajui matumizi ya vipimo. Kwa hiyo mkulima anapaswa elimishwe ili aweze kutokomeza hii lumbesa. Katika elimu hiyo hiyo unaweza ukamwelimisha mkulima asiweze kuuza mazao yake katika vipimo vya walanguzi wa mitaani.
Wamama shujaa wamefundishwa hawa. Unasikia mwenyewe wanavyo flow. Na wewe huko uta flow vya kwako. Mwingine, twende. Tunaendelea na debate. Aha. Hamna mwingine anagonga? Aha. Wapi?
Huku
Twende huko. Aha.
Bado nasisitiza swala hili la nani hii, vipaumbele vipewe kwanza kwenye elimu, kwa sababu kila kitu ambacho unataka kiende ni lazima uwe na elimu kwanza, ndio utajua kwamba ni kipi kifanyike, ni kipi kiache. Kwa mfano, wakati wa kulima, kuna wakati kuna mabadiliko ya hali ya hewa, basi kuna wakati mwingine sehemu fulani wanaambiwa kwamba hapa hatutaweza kulima mahindi msimu huu, tulime mtama. Sasa kama hujapata elimu, utang'ang'ania kupanda mahindi na usipate chochote. Bado elimu inahitajika.
Elimu, aha.
Zamani kulikuwa hakuna elimu, watu walikuwa wanalima na walikuwa wanavuna na walikuwa wanapanda kwa muda mwafaka na walikuwa wanavuna kwa muda mwafaka.
Pembejeo. Na tabia za nchi walikuwa wanazijuaje?
Kupanda kwa wakati.
Walikuwa wanatumia majira. Unasikia maneno hayo? Umesikia nyinyi mnaong'ang'ana na elimu yenu, wanasema walikuwa wanatumia majira. Mjadala mzito huu. Aha. Haya, wa mwisho. Aha.
Mkulima mdogo mdogo anatakiwa apewe elimu namna ya kuzuia mmomonyoko wa udongo kwa kulima kilimo cha matuta ya kukingama hasa sehemu za milima. Kwa hiyo bado ninasema elimu kwanza, vingine baadaye.
Naam, mtazamaji, nakaribia kufunga mjadala wa kwanza, nayo mitatu. Na wewe kipaumbele chako kipi? Kipi kiwe kipaumbele chako cha kwanza muhimu zaidi kwa wakulima? Eh? Hawa walisema elimu, hawa wakasema pembejeo, na wewe unasemaje? Wewe ndio utakuwa mwamuzi leo. Lakini mwisho nitatoa max. Mwisho kabisa nitatoa max. Twende kwenye debate ya pili.
Wekeza. Wekeza inalipa. Wekeza. Wekeza inalipa.
Sera itungwe,
Sheria ifuatwe,
wakulima wadogo,
haki tupate. Wakulima wanawake kwa pamoja tunapaza sauti, tunasema
tunataka miundombinu
rafiki, tunataka pembejeo wakati, tunataka na masoko ya uhakika, haki ya kumiliki ardhi ni yetu. Wekeza kwa wazalishaji wadogo wanawake inalipa.
Naam, tumerudi tena. Mjadala wa kwanza ulikuwa mzito sana. Tunakwenda kwenye debate ya pili, lakini kabla ya kuanza debate ya pili ni vyema hizi timu zikawa na majina, si ndio? Timu yenu itakuwa inaitwa njano, sawa sawa. Hapa timu yenu itakuwa inaitwa pink, wekundu wa Msimbazi, nyekundu hii, sio? Timu yenu itakuwa inaitwa red ama nyekundu. Swali linakuja, ni aina gani ya ukatili wa kijinsia ambao unadhani unaathiri zaidi wanawake?
Ni ukatili wa kingono.
Ukatili wa kingono. Aha. Aha, hapa
Kisaikolojia.
kisaikolojia, hapa kiuchumi. Haya, kwa nini unasema kiuchumi? Kwa nini unasema kisaikolojia? Aha, tetea hoja yako hapa.
Kwa sababu mwanamke anaweza akabakwa, anaweza akanyang'anywa mali zake na kuharibika na kupata magonjwa kama vile presha, moyo.
Hapa.
Tunasema kiuchumi
Aha.
kwa sababu mimi naweza nikalima shamba nikapata mavuno, halafu wakati wa kuuza labda mme wangu anaweza akachukua zile hela zote tulizouzia, labda akaenda kulewa.
Haya, huko.
Mwanaume analazimisha kufanya tendo la ndoa Wakati sipo tayari, ni ubakaji.
Kwa hiyo hiyo ni zaidi ya yote, ukatili huo ndio mkubwa na zaidi ndio unakera, unaathiri kuliko wote. Hapa?
Mtu anaweza akapigwa pia bado linamwathiri kisaikolojia.
Unaweza kufanya shughuli hapo?
Mimi nipo kwenye ukatili wa kingono.
Ndio.
Ukatili wa kingono nazungumzia juu ya watu wazima kufanya mapenzi na watoto wadogo kwa imani za kishirikina. Unakuta baba mtu mzima na umri wa miaka 60 anaamua kuzini na kijana mdogo wa miaka 2. Kwa hiyo mimi naona huo ni ukatili wa kingono.
Hapa?
Pengine kukeketwa.
Ndio.
Mtu ameumbwa na maumbile yake kama Mungu alivyomuumba, lakini mtu mwingine anaamua kwenda kumkeketa kwa sababu ambazo hazina msingi.
Ndio.
Yule mtu unamwathiri kisaikolojia kwa sababu kile kitu anafanyiwa kwanza hapendi na ni cha kikatili.
Ndio.
Wengine wanatokea hata kutoroka nyumbani, wanakimbia. Anapokimbia anakumbana tena na athari nyingine, kwa sababu anaweza kule anakokimbilia kusiwe kuzuri, akabakwa au akaenda kufanyiwa vitendo vingine tena vya ukatili zidi hata kile alichokipata.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado anazidi kuathirika tu kisaikolojia.
Ameathirika kisaikolojia kutokana na kazi ile ya kukeketwa mpaka anaamua aondoke. Kila akifikiri kwenda kule kukutana na yale maghariba mnaita wale, anaamua kulala mbele mpaka anakwenda huko anakutana na mambo mengine kabisa. Umemwathiri kisaikolojia mpaka amekimbia. Asante sana.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Sasa tunakwenda kwenye debate yetu ya tatu na ya mwisho. Tuko tayari? Tuko tayari? Kwenye jamii yetu tuna makundi mbalimbali, si ndio? Tunayafahamu makundi mbalimbali ambayo tuko nayo. Wote si tunayajua?
Ndio.
Sasa katika haya makundi haya, unafikiri ni kundi gani la jamii linatakiwa lipewe kipaumbele kwenye bajeti na sera ya taifa?
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Tumerudi tena. Na kilichonifurahisha kwamba kila mtu ana jibu lake. Hicho kimenifurahisha sana. Hebu tazama majibu yao. Hapa kundi lipi? Wanawake. Unafikiri katika jamii kundi la wanawake ndio linatakiwa lipewe kipaumbele sana na serikali iangalie kwenye bajeti na sera ya taifa? Wanawake. Hapa Yatima.
Watoto yatima.
Safi sana. Kule mwisho
Walemavu wa ngozi albino.
Walemavu wa ngozi.
Wa ngozi albino.
Pale nina walemavu wa ngozi. Hapa nina Hapa nina, umeona makundi matatu haya.
Watoto yatima.
Tetea hoja yako. Hapa wanawake.
Kwa mfano, mwanamke anatunza kijana, anatunza watoto, anatunza wazee, anatunza albino. Pia mwanamke ni mtu wa kulinda familia.
Huku kuna nyundo, huku kuna nyundo. Mnanichanganya. Hebu gongeni nisikie. Hiyo inaitwa double kick hapa.
Serikali ikiangalia watoto yatima, tutapata umo umo maraisi, mawaziri kutokana na kipato chao watakachokuwa wamewapa wale watoto.
Ndio Serikali ikiangalia watoto yatima tutapata maraisi na watu wengine na mawaziri.
Watoto yatima, umo umo, mawaziri umo umo
Haya, mi kazi yangu kusikiliza. Nipe, tetea hoja yako. Kwa nini kundi hilo unafikiri natakiwa serikali liangalie kuliko wengine?
Mimi nasema serikali iangalie kundi la walemavu wa ngozi au albino, kwa sababu hawa walemavu wa ngozi ya albino wanatengwa sana katika jamii.
Ndio.
Hiyo ninaiomba serikali iweze kuangalia kwa jicho la pekee hawa maarubino. Kwanza serikali, hawa maarubino wanakosa mahitaji muhimu, kwa mfano wanakosa zile kofia za kukinga jua, kofia za kukinga jua, miwani kwa ajili ya mwanga. Hawa albino wanahitaji mafuta kwa ajili ya ngozi yao ile inapokuwa imeathirika. Kwa hiyo ninaomba serikali iwape kipaumbele hawa albino.
Unataka kuniambia kwamba maalbino ni kundi la katika jamii ambalo serikali haliliangalii kuliko yote? Ndio pointi yako. Twende hapa. Ndio.
Sisi tumesema ni wanawake kwanza kwa sababu kwa mfano sisi tuko hapa akina Mama Shujaa wa Chakula. Tunafanya kazi nyingi sana kule tulikotoka.
Ndio.
Ni wakulima, ni wafugaji, ni wavuvi, lakini kipaumbele hakiko kwetu hata kidogo. Wanatusahau. Ndiyo maana vile vitu vya muhimu havifiki kwa wakati, na tukiwezeshwa vikafika vile vitu kwa wakati mwafaka, ina maana kwamba Tunaweza tukazalisha na taifa likasonga mbele. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema kwamba akina mama kwanza, wanawake.
Wanawake hapa. Hey. Ehe. Makundi hayo. Tetea kundi lako. Kwa nini unafikiri kundi lako linatakiwa lipewe kipaumbele eh?
Kutoa kipaumbele kwa watoto yatima ni kutupunguzia sisi wanawake mzigo ambao tunaendelea kulea huko mitaani kwetu tunakotokea. Watoto yatima kwa kweli imefika mahali inatisha. Watoto yatima imefika mahali inasikitisha, maana huna mama, huna baba, nani akusaidie kama mtoto yatima? Kwa hiyo mtoto akienda kugonga hodi hata kwa mama, wanawake wapo, anamwambia hebu ondoka hapa, sio mimi niliyesababisha mama yako afe na ukimwi wala baba yako.
Unataka kuniambia hawa kina mama wanaojitia wana makundi yote, watoto yatima hawakuwa nao? Hoja hiyo. Wakina mama mnajitia nyinyi makundi yote mnayo, mnajitia wale albino mnao, mnajitia wavuvi mnao. Je, watoto yatima mnao? Nyundo imetoka, nyundo imetoka huku. Mngekuwa nao wangekuwa watoto yatima. Asante. Na watoto yatima hao ndio wale wa mitaani wanasema. Wale wanakuwa vibaka, wanazunguka, unakuta wengine sengine wanaosha tu pale magari, wamelala nje, hawana pakwa, wana hoja hao. Tetea hoja yako. Ehe. Tetea hoja yako, mmenigusa. Mimi msema ukweli bwana. Nasema ukweli, sipendelee hakuna. Ehe, hapa.
Walemavu wa ngozi wapewe kipaumbele, hasa maalbino.
Ehe. Ehe.
Kwanza maalbino wanaishi kwa wasiwasi, wanaogopa hata kutembea kutoka nje, au hata kama watatembea itabidi mtu ana mtoto wake albino amfunike yote, asimwache wazi.
Nyundo hiyo.
Au mwanafunzi vile vile ana wasiwasi kwenda skuli. Kwa hivyo maalbino wapewe kipaumbele.
Nyundo kubwa hiyo. Maalbino hata kama mama yupo, lakini bado maalbino wanaishi kwa wasiwasi. Kutembea kwake wasiwasi, kama yani wakati wote anaogopa labda atashikwa. Nyundo hiyo. Hapa tunakwenda haki. Eh? Mtu akitoa nyundo tunaweka kati, hakuna. Ehe, hapa.
Tunaomba watoto yatima wapewe kipaumbele kutokana na kwamba mtoto yatima kula kwake linakuwa ni kwa shida, yani mavazi yake yanakuwa ni ya shida, labda mtu amuone mtaani ndio aweze kumpa nguo au kula chakula.
Ehe.
Hata kusoma masomo yake yanakuwa ni ya shida sana. Tunaomba watoto yatima wapewe kipaumbele kwanza.
Kula kwake kwa shida, kusoma kwake kwa shida,
Kwa shida, kusoma kwa shida,
Kuzaa shida, kulala shida.
ehe.
shida.
Kulala shida. Make wanawake hao pamoja na kucheleweshwa pembejeo, lakini wanakula, wanalala. Jamani, nyundo sio za kwangu hizi. Eh? Kipo mmecheleweshwa pembejeo, lakini si mnakula, si mnasoma. Hawa sio mimi, sisemi mimi, ni hawa. Tetea hoja yako. Ehe. Albino vipi huko? Ehe.
Ninaongea kuhusu maalbino kwa sababu mimi natetea kuhusu maalbino, yani walemavu wa ngozi, kwa sababu huwa wanakatwa viungo vyao kwa imani za kishirikina.
Ndio. Tetea. Ndio.
Kwa hiyo naiomba serikali itenge maeneo maalum ya wale maalbino kukaa, kwa sababu wana hofu kutembea mitaani, kwa sababu kila akitembea hivi unakuta anakatwa mkono. Akishakatwa mkono unakuta wanaondoka, wanasema kwamba tukimkata albino mkono tutapata fedha nyingi.
Umegongea msumari, lakini ndio hofu ile aliyozungumza yule mama. Eh? Hizi hoja zisijirudie. Eh, mnang'ang'ania hapo hapo. Twende, ziko hoja, tetea hoja yako, hoja ziko nyingi. Hapa. Aha, ya watoto yatima.
Tunasema watoto yatima kwa sababu hawa watoto yatima wana mazingira magumu mno.
Ndiyo.
Sababu ya kusema mazingira magumu, yani hawa watoto hawathaminiwi na wakina mama, kwa sababu mtoto mwingine anaweza akaja kwako, kama mimi hapa naweza nikasemaje, huyu mtoto naye amekuja kuninyanyasa kwa sababu mama yake alishakufa na baba yake. Vile vile tunaomba serikali iangalie hawa watoto yatima ili na wao wapate upaumbele. Asanteni.
Wapate
Kipaumbele, kipaumbele.
Kipaumbele. Wafikiriwe.
Haya. Aha. Tetea hoja yako hapa. Aha.
Kipaumbele.
Kwa hiyo kipaumbele chenu kama mnaweza kila kitu, serikali kwa nini wape kipaumbele? Kwa nini wakati mnaweza? Si mnaweza nyinyi? Eh? Yaani leo wanawake mnapigwa bao hivi hivi. Yaani mnatolewa nje hivi hivi naona. Hoja zenu ziko wapi? Eh? Hoja ziko wapi jamani hapa? Eh? Twende wapi? Yatima? Aha, ama albino?
Yatima hapa.
Yatima, eh?
Kwanza hawana bima ya afya, nani atamjali?
Hawana nani atamsomesha, ni mtu anaishi katika mazingira magumu, haelewi afanye apate wapi huduma za msingi za muhimu kama hizi, afya, elimu na mambo mengine. Kwa hiyo tunaiomba serikali kwa kweli itoe kipaumbele kwa watoto yatima ili watoto hao wapewe haki zao za msingi.
Okay, labda hapo afya, kwa sababu elimu ilishazungumzwa na mwenzako. Kwa hiyo katika kundi hili wanapoumwa kutibiwa kwao ni matatizo.
Ni shida.
Na unaweza kapelekea mpaka kifo, kwa sababu hawana hela ya kwenda kujitibia wala hawana bima ya afya.
Ndio. Wakapoteza maisha.
Nakubali hiyo hoja, hoja nzito hiyo. Yaani hawa kina mama ni bora wapumzike. Yaani hata mnapogonga najishauri nichukue au nisichukue. Mna hoja nzito
Hiyo hiyo itakayotoka, hiyo hiyo itakayotoka.
eh? Hebu nisikie.
Akina mama kwanza, kwa sababu mama kwanza akiwezeshwa anaweza akafanya.
Neema. Hata moja.
Mama kwanza ana huruma ya kuangalia makundi maalum pia.
Hata moja.
Hao watoto yatima atawaangalia kwa ile huruma yake kama mama, kama uwezo upo na kipato anacho, kwa sababu unaweza kumwangalia mtu kwa huruma, huna kipato, kitamsaidia kitu?
Tumeshaongea, ndio maana nasema msirudie. Amesema msirudie.
Hakimsaidii.
Hakimsaidia. Huruma hivi inasaidia? Haisaidii kitu. Lakini unapokuwa umewezeshwa, kipato kipo, unaweza kutoa huruma kwa wazee, unaweza ukawasaidia walemavu, pia unaweza ukawasaidia hata hao watoto wa yatima, kwa sababu pia umewezesha na kipato kipo. Lakini huruma kama huna kipato au umepewa wale yatima kipato hakipo, huwezi kufanya kitu. Kwa hiyo mwanamke kwanza akiwekewa kipaumbele, uwezo utakuwepo, atafanya mambo ya ajabu kabisa, mimi nafikiri.
We mama we, bado dakika 2, lakini
Ndiyo
Atawapa wale.
nikuulize, wanawake mkiwezeshwa mtaweza kuwahudumia yatima na albino?
tunaweza.
Kweli?
Hata mimi ni mfano hai, kwa sababu nina mwanafunzi niliyemsomesha kuanzia form 1 mpaka form 4, na aliposhindwa kuendelea form 4 nikampeleka mimi VETA na akamaliza VETA, na ni mfano hai, na mpaka sasa hivi ndio nimemwacha pale nyumbani kwangu.
Yatima ni wengi mno. Yatima wengi bwana.
Kweli?
Nina uhakika hata mkienda mtamkuta.
Kwa serikali ingekuwezesha zaidi ungefanya wangapi?
Akina mama hamtaweza hadi msaidiwe na serikali. Makubwa kabisa.
Mpenzi mtazamaji, mjadala huo, mjadala mzito huo, ni kweli kina mama mkiwezeshwa na serikali mtasaidia makundi mengine? Ehe, albino.
Mimi nipo pale pale kwenye albino.
Ushindi upo kwa kina mama, kwa mwanamke.
Mimi leo naweza kumzaa mtoto albino, mume wangu anaweza akaniacha, hata familia ikanitenga.
Wanawake bila serikali, watoto yatima
Ndio.
Anaweza wakaniacha wakaniambia, kaa na mtoto huyo, ngojea ufe na mtoto wako.
wote.
Nikutelekezwa huko.
Kwa hiyo maalbino waangaliwe kwa sababu wanatelekezwa kwa namna hiyo.
Na
Okay. Haya, dakika zangu zimekwisha kabisa, lakini kwa upendeleo yatima, kwa haraka sekunde 30.
Naomba serikali iingilie kati hili swala la watoto yatima, kwa sababu ukiingia miji yote, yani watoto yatima wamezagaa mjini kila mahali, ili kuwajua jinsi ya kufanya watoto na kuwasaidia.
Haya. Na wewe unasemaje mtazamaji wangu wa shindano hili la Mama Shujaa?
Wanabeba mizigo kule ovyo.
Kundi lipi? Unaungana na hawa wanaotetea albino, unaungana na hawa wanaotetea watoto yatima, ama unaungana na hawa wanaotetea wanawake? Ukiniuliza mimi niko wapi, nitarudi hapa masaa machache yajayo kukupa majibu, lakini ningependa na wewe hapo ulipo kama uko na mume wako ni vizuri zaidi. Hebu jadilini kundi lipi mnafikiri serikali inabidi ilipe kipaumbele katika sera ya taifa pamoja na bajeti zetu. Kundi lipi limesahauliwa? Kundi lipi inabidi tuliangalie? Inaweza ikawa sio haya matatu, labda kundi lingine. Inaweza ikawa wasanii, inaweza ikawa wavuvi, inaweza ikawa na mengine, mimi sijui. Lakini unafikiri ni kundi lipi katika jamii serikali inatakiwa iweke kipaumbele zaidi?
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe ya Taifa.
Naam, mpenzi mtazamaji, nimerudi tena kukupa matokeo, na kama nilivyokuahidi, nilikuwa na majaji wangu ambao wamepiga hesabu wakanipa matokeo, na kwa kweli hata mimi nimeafiki. Matokeo haya ni haki na ni ya kweli, hayana longolongo, ni matokeo sahihi. Naomba niwape matokeo jamani. Pinki mpo? Max 20. Red mpo? Mbona mnaitikia kinyonge? Mpo? Maxi 23. Njano mpo?
Tupo.
Maxi 21. Naam wapenzi wasikilizaji, naam wapenzi watazamaji, kama mmevyoona maxi zimekwenda kule kwa wekundu wa Msimbazi, wale waliovaa nyekundu, na kwa maana hiyo watapata kura 10 10 kutoka kwenye hesabu yao ya mwisho. Yaani kuanzia sasa Tayari kila mmoja wa hawa amepata kura 10, 10, 10, 10, 10.
Sasa gesha bwege, kula zimeshapita, haziendi.
Kwa hiyo katika zile kura mnazowapigia tayari wamepata kura 10.
Kula haziendi, kula haziendi.
Na hii inatokana na nyundo ambazo mmekuwa mkizisikiliza tangu mwanzo mpaka mwisho.
Kula haziendi, haziendi.
Kulikuwa kunatoka nyundo tu.
Kula haziendi.
Yaani ni nyundo tu mwanzo mpaka mwisho.
Mmepambwa.
Tuwapigie makofi wenzetu, atuache fitna.
Hatutaki, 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 hatutaki.
Eh? Eh? Njano mnakasirika nini?
Hatuna wivu.
Eh?
Haki yao.
Si tumekubali?
Ndio.
Kuna mtu mwenye hoja?
Hamna.
Goli la mkono?
Halipo.
Kwa hiyo wameshinda.
Ndio.
Kutoka hapa Engwiki Monduli Juu, sina cha zaidi ya kukukaribisha tena kwenye kipindi kingine kijacho. Kumbuka tuko kwenye shindano hili la Mama Shujaa wa Chakula, na mshindi kati ya wamama hawa, mshindi mmoja tu ataondoka na zawadi nono ya zana za aidha zinaweza kuwa za uvuvi, kilimo ama ufugaji, lakini thamani yake ni milioni 25. Bado nakusihi mpenzi mtazamaji, tupigie kura mmoja ambaye anakuvutia, ambaye unaona kweli anafaa kuwa mama shujaa wa msimu huu wa 5 kutoka hapa Engwiki, ili tumpate mama shujaa wa kweli. Naitwa Jacob Steven, ukiniita Danija ama ukiniita Kalamba Lobo, ukiniita Kalamba Lobo nitafurahi zaidi. Nikikuaga mimi na mama shujaa hawa, kwa heri.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Watazamaji wangependa kujua naongea na nani leo?
Unaongea na Angela Mswete kutoka mkoa wa Iringa, wilaya ya Iringa, kata ya Luhota, kijiji cha Kitayawa.
Wanakuona kitawala kule Iringa. Unaonaje kwanza maisha hapa Engwiki?
Ni mazuri sana, yani ni mazuri mno. Kwanza moja, nimejifunza lugha ya Kimasai.
Ndio. Kweli?
Ndiyo,
Una maneno kidogo unayajua?
ninayajua.
Aha. Vipi baridi ya Iringa na baridi ya hapa Monduli Juu? Ipi imezidi?
Imezidi huku.
Imezidi huku.
Ndiyo.
Inazidi ya Iringa.
Imezidi ya huku Engwiki.
Unajiamini?
Ndiyo.
Kamera yako ile pale. Aha, twende. Chochote ambacho unajisikia kuongea?
Asante, nashukuru sana. Mmempata balozi katika mkoa wa Iringa. Asanteni.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.
Dari leo niko na Beti kutoka Morogoro, si ndio?
Ndio.
Aha, unaonaje maisha ya Engwiki?
Ah, mazuri kabisa.
Kweli? Kitu gani kinakufurahisha hapa?
Ah, kinanifurahisha wenyeji wa hapa Engwiki ni wakarimu sana, yaani wanapenda sana wageni.
Caroline alishinda akarudisha taji nyumbani. Nafikiri na wewe utashinda urudishe taji Morogoro?
Hakika nitashinda.
Asante sana. Beti kutoka Morogoro huyo, na nafikiri ni vyema pia mkampigia kura. Amesahau kuomba kura, mimi namuombea kura. Ni mama shujaa huyu, na leo ilikuwa ni diary yake. Asante Beti.
Asante.
Kila laheri.
Mama Shujaa wa Chakula, Shibe Ya Taifa.